Tazama KTN Leo na Mashirima Kapombe.
Hujambo mtazamaji na karibu kwa taarifa za KTN Leo, ikiwa ni siku ambayo hisia mbalimbali zimeibuka kuhusiana na hatua ya bunge la Taita Taveta kutaka washukiwa wa ubakaji kuhasiwa. Ni mojawapo ya taarifa tulizokuandalia. Kama ilivyo ada, tupate vidokezo.
Is there a tetanus crisis in Kenya? If so, if this is so, why has it not been declared?
Je, ni chanjo dhidi ya maradhi ama ni njama ya kulemaza uzazi? Kanisa Katoliki latetea kauli zake bungeni.
Aende adungwe sindano, asijaribu tena. Alafu wengine watapata nini? Funzo, mwenzetu ameharibika, hatafanya tena.
Hisia kali zaibuka Taita Taveta kufuatia mswada wa kuwahasi washukiwa wa ubakaji. Kioja chatokea Kisumu baada ya wawakilishi wa wadi kumfurusha spika bungeni. Karibu kwa taarifa zetu. Jina langu ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wa ishara ni William Sila. Maswali yanazidi kuongezeka nchini kuhusu madai ya Kanisa Katoliki kwamba chanjo inayotolewa nchini dhidi ya maradhi ya pepo punda inaendeleza njama fiche. Leo wawakilishi wa kanisa hilo wamefika mbele ya kamati ya bunge kuhusu afya na kushikilia kauli zao kwamba watafiti wao wamethibitisha kwamba chanjo hiyo ina kemikali inayoathiri uzazi. Saida Swale alihudhuria kikao hicho na kutuandalia taarifa ifuatayo.
All right.
Wakifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu masuala ya afya, viongozi wa muungano wa kanisa Katoliki walikuwa tayari kuchangamsha mjadala kuhusu chanjo dhidi ya pepo punda, wakisisitiza kuwa sindano hiyo inayotolewa na shirika la afya duniani kupitia Wizara ya Afya ina walakin.
Is there a tetanus crisis in Kenya? If so, if this is so, why has it not been declared? Why does the campaign target women of 14 to 49 years? Why has the campaign left out young girls, boys, and men, even if they are all prone to tetanus? In fact, boys and men are more prone to tetanus infection than their female counterparts.
Swali ibuka sasa ni kwa nini chanjo moja ipelekwe kwenye maabara moja lakini matokeo yake yawe tofauti?
There is this laboratory that is testing the same specimen with the different people and giving different results. For sure, I think that is where our concern is.
Two opinions filed by two different doctors, and apparently these opinions seem to differ. There is always need to get a third opinion. And I think in this particular situation, I honestly support the idea of a joint testing. That is equally important, and I think that is what is likely to get rid of all these suspicions amongst our people.
Chanjo hiyo inayotolewa kwa wasichana wa umri wa miaka 14 hadi wanawake wa miaka 49 na imeratibiwa kusambazwa katika wilaya 60 tofauti nchini kwa sasa.
The laboratory tests on the sampled files were carried out at the Nairobi Hospital here in Kenya, Mater Hospital here in Kenya, Path Care here in Kenya, Mediplan Dialysis Centers again here in Kenya, and Lachet Kenya, and also in South Africa. All the laboratory investigations for all the sampled tetanus vaccine files tested positive for the beta HCG.
I just want you to clarify whether the vaccine which you are using in your health facilities is the same patch P12.
The vaccine that is used for the campaign is not from the ministry, is from the World Health Organization. And this should be clear.
Okay.
Number two, that World Health Organization does not even use the staff employed by our government or the churches to do the vaccination.
Okay. And we want a thorough investigation So that we get the bottom of this issue, so that if the medical doctors and the professionals who are surrounding the cabinet secretary have misinformed him, then they should be able to take the responsibility.
Saida Swaleh, KTN Leo.
Kwingineko, kufuatia ongezeko la visa vya ubakaji katika kaunti ya Taita Taveta, wawakilishi wa wadi sasa wanajadili mswada wa sheria za kuidhinisha adhabu ya kuwahasi wanaume wanaopatikana na hatia ya ubakaji. Na kama anavyoarifu Mary Kilobi, mswada huo umezua hisia kali na ukosoaji kutoka kwa wanaume wa kaunti hiyo.
Katika siku za hivi karibuni, visa vya ubakaji vimeripotiwa kuongezeka katika kaunti ya Taita Taveta. Uhalifu huo unachukua njia nyingi, kukiwemo utekaji nyara wa wasichana, walimu kuwadhulumu wanafunzi wa kike, na katika kisa cha hivi karibuni, zaidi ya dereva mmoja wa trela aliwabeba wasichana wa shule na mwishowe kuwadhulumu kimapenzi. Huenda ni kutokana na hali hii ndipo kiongozi wa wengi kwenye bunge la Taita Taveta Cromwell Baridi ameandaa mswada unaopendekeza kuwa wanaopatikana na hatia ya ubakaji wahasiwe. Tayari Baridi amewasilisha mswada huo bungeni.
Hata paka akiwa amekaa wiki 2 hajaonekana nyumbani, inabidi kuna njia wazee huwa wanamfanya ili atulie nyumbani, aendelee kushika panya.
Hatua hiyo inaungwa mkono na baadhi ya wakazi wanaosema kuwa licha ya visa kuwa vingi, washukiwa wamekuwa wakiachiliwa huru na vyombo vya sheria.
Wazee wamekuwa wakibaka watoto, wanapelekwa jela, lakini baada ya siku mbili tatu unamwona ametoka. Lakini sasa yule mtoto ambaye amefanyiwa kile kitendo, unajua anakaa na ile stigma sasa kwa akili.
Akina mama katika kijiji cha Mwanda wilayani Wundanyi wanasema mbali na ubakaji kuongezeka, kupo kupungua kwa maadili miongoni mwa wanaume.
Mtoto mdogo kama ni mtoto wa miaka 6, miaka 10, hajajua hiyo mambo nafanyiwa na kijana, ni uchungu, hata wakikatwa pia ni sawa.
Patikana amefanya hivyo, aende adungwe sindano, asijaribu tena. Alafu wengine watapata nini? Funzo, mwenzetu ameharibika, hatafanya tena.
Hata hivyo, baadhi ya wanaume wanapinga vikali adhabu hii ambayo ilipendekezwa, wakisema kuwa inakiuka haki za kimsingi za wanadamu.
Pia hiyo sheria ikipitishwa ikuwe na kuchunguza sana, mwanamume alikuwa wapi akirape huyo mwanamke, na mwanamke naye asijiajirie hivi hivi kwa sababu sheria inawalinda, eti aende kuajiria wanaume wakaribiana naye sana mpaka ifikie temptation zinaingia mwanaume.
Rekodi za idara ya mashtaka ya umma zinaonyesha kwamba visa 10 vya ubakaji vimekuwa vikiripotiwa kwa siku katika kaunti ya Taita Taveta. Mwezi wa Aprili mwaka huu, Gavana John Mruttu alifungua kituo cha kuokoa watoto wa kike wanaobakwa katika eneo la Landi, kaunti ndogo ya Mwatate, ikiwa ni njia ya kuwasaidia wasichana wanaoathirika. Mary Kilobi, KTN Leo.
Katika siasa, naibu rais William Ruto na kinara wa CORD Raila Odinga hii leo wamekutana kwenye mazishi ya aliyekuwa mwenyekiti wa muungano wa walimu KNUT Joseph Chirchir. Raila amefufua swala la kufanyika mashauri kati ya upinzani na serikali. Raila amesema ipo haja kwa serikali ya Jubilee kufanya mazungumzo na Wakenya haswa kuhusu swala tete la usalama wa taifa. Akihutubu kwenye hafla hiyo, Ruto naye amesema serikali iko tayari kushirikiana na viongozi wa misimamo tofauti ya kisiasa kwa manufaa ya Wakenya. Aidha, ametoa wito kwa magavana kusitisha wito wao wa fedha zaidi kwa kuwa serikali inashughulikia swala hilo.
Ongea pamoja, mambo ingekuwa tofauti zaidi. Ndio sababu tulisema mambo ya dialogue. Sasa mmeona kule mambo ya usalama, mpaka tuangalie vile tutatatua.
Huyu Isaac anapenda kunisumbua saa zingine na watu yake na governors hawa wananiambia hatuna pesa, tuongezee pesa. Sasa unaona watu wako na pesa mingi, kwa sababu wako na pesa hata ya kujenga shule, which is not their function, yenye tumetoa pesa ingine ya kufanya. They have too much money mpaka wanaanza kutafuta kazi ya kufanya naye, wanasema hata tunaweza kujenga hapa, hata tunaweza kujenga pale, because we have given them too much money.
Kulikuwa na kizaazaa katika bunge la kaunti ya Kisumu pale wawakilishi wa wadi walipomfurusha spika wa bunge hilo Ann Adul. Adul ambaye aliondolewa mamlakani kupitia kura ya kutokuwa na imani naye alikuwa amewasili kuongoza vikao vya bunge, lakini wawakilishi wakapinga uongozi wake kwa msingi kuwa hawamtambui tena. Adul ambaye alilazimika kuondoka alilalama kuwa wawakilishi hao wanakiuka sheria kwa kufanya vikao wakiongozwa na kaimu spika Gabriel Ochieng.
Order, honorable members, order, order, please, order.
People about corruption, go to the court. Huh? It is unfortunate.
If the moment they impeached the speaker, the assembly stood adjourned.
Up to now.
Up to now, until they select a new and elect a new speaker. So whatever they are doing is out of side the law. They have no business. And I'm saying that it is going to catch up with them.
Naam, kuna sauti fulani ambayo mtu akiudhika haswa mwanamke huwa anaitoa. Ndio tunakuelezea ni sauti gani hiyo katika kamusi ya leo. Katika kamusi ya leo tunaangazia neno msonyo. Msonyo ni sauti ya kuonyesha dharau au hasira. Mfano katika sentensi, hata kabla hajaelezewa aliloitiwa, alipiga msonyo na kwenda zake.
Unatazama KTN Leo.
Karibu tena. Huenda harakati za magavana kutaka kiwango cha fedha zinazotengewa serikali za kaunti zikazaa matunda, hasa kuhusiana na utaratibu wa utoaji pesa hizo mwaka ujao. Kufuatia kikao cha magavana na tume ya ugavi CRA, tume hiyo sasa imetumia njia tofauti ya kutoa mgao msimu huu na hivyo kuongeza kiwango cha fedha kwa kila kaunti. Agnes Penda na taarifa hiyo.
Malalamiko ya kaunti na hasa magavana kuhusu mgao wa pesa za kaunti huenda yakawa historia karibuni iwapo mbinu mpya ya kutoa mgao wa fedha iliyotangazwa leo na tume ya ugavi CRA itapitishwa. Vigezo hivyo vitasababisha kuongezeka kwa fedha zinazotumwa kwa kaunti kwa mwaka hadi angalau shilingi bilioni 2 kwa kila kaunti.
The formula also endeavors to be able to lift the counties which have remained behind for 50 years.
Kulingana na CRA, hii ni baada ya kuongeza vigezo viwili vikiwemo maendeleo na fedha za mishahara na marupurupu. Nairobi ni kaunti ambayo itapata hela nyingi zaidi ikiwa shilingi bilioni 15 ikilinganishwa na sasa ambapo inapata shilingi bilioni 11.3. Itafuatiwa na Kakamega ambayo itapokea shilingi bilioni 9.4 kutoka kiwango cha awali cha shilingi bilioni 7.7. Kaunti za Lamu na Tharaka Nithi ndio zitakazopokea kiwango cha chini zaidi mwaka ujao. Lamu itapewa shilingi bilioni 2.2 kutoka shilingi bilioni 1.7 za mwaka jana, huku Tharaka Nithi ikipewa shilingi bilioni 3.3 kutoka shilingi bilioni 2.7 za mwaka jana. Katika mbinu hizo, tume hiyo imetumia kigezo kama idadi ya watu, usawa, umasikini, ukubwa wa kaunti, matumizi ya fedha katika kaunti, kando na maendeleo.
If your population is 200, you will be required to be building schools for 200. You'll be required to build hospitals for 200. So population becomes a good measure of the needs of a population in any county.
Kaunti zitakazopata hela nyingi zaidi kulingana na idadi ya wenyeji ni Nairobi, Kakamega, Kiambu, Nakuru na Bungoma, huku Lamu, Isiolo, Samburu, Tana River na Taita Taveta zikipewa hela chache katika kigezo hicho. Seneti inatarajiwa kupitisha vigezo hivyo vitakavyotumika katika muda wa miaka 3 ijayo ya kifedha. Agnes Penda, KTN Leo.
Karibu tena. Mwanamke mmoja aliyepooza huko Isinya anadai kupata ulemavu huo kupitia mambo ya ushirikina, na mahakama ya Marekani imetoa ilani ya kukamatwa na kuhamishwa hadi nchini humo kwa washukiwa wa ulanguzi wa dawa za kulevya. Haya na mengine mengi ni katika mkusanyiko wa taarifa za kaunti.
Wenyeji wa Isinya, kaunti ya Kajiado, wanamtafutia msaada mwanamke mmoja anayedaiwa kupooza sehemu za mwili wake. Hali hii imetajwa kuchangiwa na madai ya ushirikina baada ya mwanamke huyo kudaiwa kutofautiana na mwenzake baada ya kuokota kibeti kilichokuwa na simu na shilingi 1000. Hata hivyo, alipotakiwa kurejesha mali hiyo, alipuuza agizo hilo na sasa inadaiwa hali hiyo imechangia kuugua kwake.
Kumsaidia kimaombi, tumemsaidia na njia yoyote, lakini bado tunaona tu tunagharimu kiwango fulani ili tuweze kusaidika kwa ajili ya huyu mgonjwa.
Siku moja tu baada ya washukiwa tano ulanguzi wa dawa za kulevya wakiwemo Baktash Akasha, Ibrahim Akasha na washirika wenzao watatu kufikishwa katika mahakama Mombasa wakituhumiwa kwa kosa la kupatikana pakiti 98 za mihadarati aina heroin. Serikali ya Kenya imeanza mipango ya kuhamisha hadi nchini Marekani kufuatia ombi lilotolewa na taifa hilo. Kiongozi wa mashtaka Alexander Muteti ameeleza mahakama kwamba washukiwa hao wanahitajika nchini Marekani baada ya kurekodiwa wakipanga kusafirisha kilo 300 za dawa aina heroin. Washukiwa hao sasa wanafaa kushtakiwa nchini Marekani. Wanaohitajika kuhamishwa ni Baktash na Ibrahim Akasha, Gulam Hussein raia wa Pakistan na Vicky Goswami raia wa India. Ahmed Darwesh, KTN Leo.
Katika michezo sasa, wazo la kuongeza idadi ya timu zitakazoshiriki katika ligi kuu kutoka 16 hadi 18 bado ni wazo ambalo halijajadiliwa na wasimamizi wa ligi kuu nchini. KPL wanashikilia kidete kwamba ni lazima waandae kikao na shirikisho la soka nchini FKF ndiposa waone iwapo idadi ya timu mbili zaidi katika ligi kuu itawezekana kifedha na mpangilio. Hassan Juma anaarifu zaidi.
Ndoto ya shirikisho la soka nchini FKF kuongeza idadi ya vilabu vya ligi kuu kutoka 16 hadi 18 bado ni ndoto tu, hadi pale kamati ya ligi kuu itaandaa kikao na kuratibu katiba yake na kuangalia kwa makini mapendekezo haya.
It's not yet a done deal. It's a proposal that they've set across and needs for further deliberation on.
Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Shukran sana kwa kuchagua kutazama taarifa za KTN Leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, usiku mwema.